Safi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia masala mazima ya kujikinga na hasad. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la hasad. Sasa insha Allah, ili ujikinge na hasadi, ujikinge na watu wabaya wakati wa usiku unapotaka kulala, basi insha Allah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Ukitaka kujikinga na hasad, ukitaka kujikinga na watu wabaya, ukitaka kujikinga na vitu vibaya, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, yote hayo yanawezekana. Sasa ikiwa wewe unataka ujiepushe na husda za watu, ujiepushe na husda za majini, ujiepushe na husda za kila aina ya watu wabaya, wakati wa usiku unapolala, soma Alhamdu mara moja, kisha soma qul a'udhu birabbin nas mara saba, qul a'udhu birabbil falaq mara saba, kisha soma na ayatu kursiyu mara saba. Narudia tena, unapotaka kulala usiku soma Alhamdu mara moja, qul a'udhu birabbin nas mara saba, qul a'udhu birabbil falaq mara saba na ayatul kursiyu mara saba. Ukishamaliza kusoma sura hizi zote kwa idadi hiyo, sawa, jipulizie kwenye viganja vya mkono kama hivi. Ukishapuliza kwenye viganja vya mkono hivi, kisha jipanguse navyo kuanzia kichwani mpaka miguuni, mwili mzima jipanguse, kama unajifuta kama vile mafuta, na watoto wako wote wafanyie hivyo. Kisha lala kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala usiku mzima mpaka asubuhi. Hakuna mwanga, hakuna mchawi, hakuna jini, hakuna shetani yoyote atakayekugusa wala kukudhuru kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah, ikifika usiku, tia udhu wako kabla ya kulala, kisha soma sura hizo, kisha fanya kama hivyo nilivyokuelekeza, jipanguse mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kila siku fanya hivyo inshallah. Alhamdu mara moja, Nasi mara saba, Falaki mara saba, Ayati Kursi mara saba. Kisha jipanguse katika mwili wako hivyo, na wapangusie watoto wako wote, jipulizie kama hivi, kisha jipanguse katika mwili wako wote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote ukifanya hivyo, hakuna mchawi wala mwanga atakayeweza kukugusa wakati wa usiku. Tumwombe Allah atufanyie pesi, na ukifanya hivi basi utafanikiwa katika mambo yako mengi sana na utaona maajabu yake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako na Allah atakufanyia wepesi wewe. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.